Pengine kama kuna habari njema zaidi kwa wekundu wa Msimbazi Simba, kwa Tanzania kuelekea mchezo wa kwanza wa kundi D hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, ni pamoja na ukweli kwamba Simba safu yao ya ushambuliaji iko vizuri sana hivi karibuni, lakini hilo halitoshi. Safu yao ya ulinzi, mabeki wao wakati wamekuwa kwenye kiwango bora sana cha upachikaji mabao, mbali tu na uwezo wao wa kuzuia. Ndiyo, iko hivi. Simba wanateremka dimbani Jumapili kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam kucheza dhidi ya Petro Atletico ya Angola. Ni mechi ambayo matarajio ni kuona Simba wakianza na mguu mzuri kwa kupata ushindi imma fa imma, ili mwisho wa siku wajiweke katika mazingira mazuri ya kwamba mechi zinazofuata dhidi ya Stade Malien, dhidi ya Esperance de Tunis, mwisho wa siku wawe miongoni mwa timu mbili za juu na kufuzu kwa hatua ya robo fainali. Lakini ikishindikana kabisa, kwa vyovyote vile Simba haipaswi kupoteza mchezo. Jambo la kwanza ni ushindi, la pili ni ushindi, la tatu ushindi, lakini ikishindikana basi walau sare, lakini sio kupoteza mchezo. Watanzania wana Simba watafurahi zaidi kuona meneja Dimitar Pantev, kocha Suleiman Matola, benchi la ufundi lote na wachezaji wote wakiwapa furaha kwa kupata pointi tatu muhimu katika mchezo huu. Sasa Simba haiwezi kushinda endapo haiweki mpira wavuni kama ilivyo kwa timu nyingine yoyote katika mpira wa miguu. Lazima mfunge ndipo msonge mbele, ndipo mpate matokeo mnayohitaji. Katika ligi kuu Tanzania bara mwenendo ni mzuri. Simba mpaka sasa imecheza mechi tatu tu, lakini iko nafasi ya pili, ingawa wanaongoza ligi watani zao wa jadi Yanga wana pointi 10, wao wana pointi 9, lakini Yanga ina mchezo mmoja zaidi kulinganisha na Simba. Simba mechi hizi tatu wameshinda zote, hawana sare, hawajapoteza mchezo. Lakini Simba wamefunga mabao 8, wameruhusu bao moja tu. Kwa hiyo wana safu nzuri ya kushambulia, wana uimara katika kuzuia as a team. Katika soka la kisasa mnazuia pamoja, mnashambulia pamoja. Nasema hivyo kwa uthibitisho wa Simba wenyewe, kwa sababu katika mabao ya 8 waliofunga, mabeki wao wakati wamehusika katika kufunga. Dirok Rushain ana mabao mawili, tunatambua vizuri. Lakini beki Wilson Nangu ana bao, lakini ukichanganya kwenye michuano yote hakuna beki wakati wa Simba hajafunga. Abdurazak Hamza amefunga bao msimu huu kabla ya kuumia, hivi sasa yupo nje kwa majeraha. Lakini beki mwingine wakati Chamou Karaboue amefunga. Wilson Nangu mpya lakini amefunga na amefunga. Rushine De Reuck ameshafunga mabao mawili kati ya 8. Kwa hiyo silaha za Simba katika upachikaji mabao zinaanzia kwenye eneo lao la kiulinzi. Mabeki wao wakati hasa kwenye mipira ya kutenga huwa ni wazuri sana kusimama maeneo sahihi na kuwadhuru wapinzani hasa kwa vichwa vyao. Lakini yote 9, 10 ni safu yao ya ushambuliaji. Ina utatu fulani hivi wa hatari, mimi nasema 3 + 1 combination ya hatari hii. Hao watatu kwa hivi karibuni wamekuwa kwenye kiwango bora sana, na maanisha Elie Mpanzu Kibisawala akitokea kwenye makaratasi upande wa kushoto, ingawa cheza yake huwa anaingia ndani. Lakini katika watatu hawa yumo Morice Abraham amekuwa kwenye kiwango bora sana hivi karibuni, kila mara anapata nafasi ya kucheza. Lakini mwingine ni pamoja na Jonathan Sowah. Jonathan Sowah amekuwa pia kwenye kiwango bora sana. Naposema huyu mwingine mmoja katika siku husika hivi karibuni, Jasha Ahoua, mfungaji bora katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita, amekuwa akikamilisha hao wanne, lakini wenyewe 3 ongeza 1. Lakini kama sio Ahoua katika siku husika, aweza akawa Joshua Budo Mutale, anaweza kukamilisha 4 hii ya 3 jumlisha 1, maana hawa wameshathibitisha hivi karibuni wamekuwa deadly. Ndio maana nasema 3, wamejifix katika ile na namba 3 ya watu watatu, alafu mmoja ndio wanabadilishana badilishana. Hapa namaanisha Jasha Ahoua kama nilivyotoka kueleza, au Joshua Budo Mutale au Steven Desse Mukwala kukamilisha hii moja ambaye yeye anapokuwepo mara nyingi. Hapa inamaanisha sasa Jonathan Sowah hayupo, yupo nje mara nyingi, alafu yeye anaongeza pale, alafu anaongeza na huyu mmoja mwingine. Wao ni wanne, watatu jumlisha 1. Nisikuchanganye ndugu mtazamaji wa channel hii. Lengo ni kuonyesha tu kwamba kwenye ushambuliaji wao Simba mara nyingi Dimitar Pantev huwa na walinzi wanne, viungo ili ukabaji, viungo tatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Hapa mbele hapa ni deadly. Ndio. Kama sio kufunga wenyewe, kama sio kutoa pasi saidizi za mabao, basi watasababisha safu ya ulinzi ya timu pinzani iparaganyike, iwe hovyo hovyo, kiasi ya kwamba kwenye mpira wa kutenga ndipo wanapokuja sasa mabeki wao wakati wawili, Anaweza akawa Rushine De Reuck, Rushain, anaweza akawa Wilson Nangu, anaweza akawa Chamou Karaboue, wanakwenda kuwadhuru kwa mipira ya vichwa, kwenye mipira ya kutenga. Hivi karibuni Simba ikicheza mechi ya kirafiki dhidi ya timu ngumu ya JKT Tanzania, tena kwenye uwanja wa JKT Tanzania, kwa maana uwanja wenye vipimo vikubwa kuliko viwanja vyote nchini wa Meja Jenerali Isamuhyo, Simba imeshinda 6-0. Tuseme ilikuwa ugenini, maanake nyumbani kwa JKT, mechi ya kirafiki, mechi mazoezi tunaweza kusema. Katika ligi kuu walishinda 2-1, tunatambua ilikuwa mechi very tough, lakini kwenye mechi ya kirafiki Simba wakashinda 6-0. Waliopachika mabao walikuwa ni pamoja na Elie Mpanzu kafunga mabao matatu. Waliopachika mabao walikuwa ni pamoja na Jonathan Sowah kafunga mabao mawili. Yaani mabao matano katika sita yametoka katika ule utatu ninaosema, wa Mpanzu, wa Morris Abraham, wa Jonathan Sowah, alafu plus 1. Nadhani tumeliona vizuri. Sasa hawa wakiwa kwenye kiwango cha ubora, maana yake ni kwamba Petro Atletico kazi wanayo. Jonathan Sowah mbali na kwamba ni pocha mzuri katika baadhi ya nyakati anajua pa kusimama ili afunge kirahisi, lakini yeye sio wa kusimama tu eneo moja, anakwenda kushoto na kwenda kulia, ana bulldoze mabeki, ana uwezo wa kupiga chenga, amethibitisha hilo. Amekuwa kwenye kiwango bora sana hivi karibuni kiasi ya kwamba ni silaha tosha kwa Simba kuwadhuru wapinzani mgongoni nambari 3. Akiwa kwenye kiwango bora, anachohitaji Sowah ni kuletewa tu mipira. Mipira yoyote ya kudondoshewa kwa mbele, ana uwezo kukimbia kwenda kudhuru wapinzani, lakini mipira ya juu, kugombania mipira ya vichwa, yuko vizuri. Na huwa ana drop deep, anashuka chini wakati mwingine kufuata hiyo mipira, akitoa fursa kwa viungo wake wa ushambuliaji wenzake, washambuliaji wenzake kutokea pembeni, waende wakachukua nafasi yake kama mshambuliaji kinara, yeye akitokea pembeni, sasa wakibadilishana nafasi zile tunasema rotational movements. Mwingine hapa tusisahau alikuwa ni Kibu Dennis Prosper, anakamilisha pia, amekuwa kwenye kiwango bora sana. Yes, anapokuwepo anakuwa hatari. Mohamed Bajaber amerudi hivi karibuni baada ya kuwa na majeraha kwa kipindi kirefu tangu msimu uanze. Sasa anaweza akatumika kuongeza idadi hii, lakini kuna Ladack Chasambi, wachezaji wa Simba wenye uwezo kwa wadhuru wapinzani kama Petro Atletico wako wa kutosha, lakini kwa hivi karibuni aliyothibitisha zaidi ndio hao waliotoka kuwataja. Sasa mbali na Jonathan Sowah, Morris Abraham mzuri sana katika kutoa pasi zinazozungumza kwa wenzake ili kufunga, lakini panapostahili anafunga mwenyewe. Huwa yeye anatokea zaidi nyuma eneo la kati, ingawa kwenye makaratasi anaonekana anatoka pembeni kulia akicheza nafasi ambayo hucheza pia Kibu Dennis Prosper, Joshua Budo Mutale na wengine, lakini amekuwa kwenye kiwango bora sana kwa nafasi yoyote anayopangwa baada ya kati ya mstari wa uwanja kwenda kwa wapinzani. Ni mpambanaji Morris Abraham. Movement zake, guu lake la kushoto kama Jose Luis Miquissone fulani hivi, pasi zake kama Chama fulani hivi, kwa maana ubora zinapofika katika mechi hizi chache alizocheza akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Bana, yeye ni miongoni mwa wachezaji wapya waliosajiliwa kwa msimu wa 2025 2026. Lakini Elie Mpanzu Kibisawala ameanza kwa kusuasua, maneno yakianza kuwa mengi, lakini wakati anasuasua alikuwa anafunga. Mechi aliocheza dhidi ya Gaborone United na kushinda 1-0 kule nchini Botswana, bao alifunga yeye Mpanzu. Anatokea pembeni, anaonekana kwenye makaratasi, lakini wakati, na ndio maana hata bao hilo aliifunga kwa kichwa akiwa eneo la kati. Mpanzu awe kwenye kiwango bora asiwe kwenye kiwango bora, ni tishio kwa sababu ya kasi yake na nishati. Lakini uzuri tu ni kwamba katika mechi za karibuni Mpanzu anarudi Mpanzu yule tishio. Mpanzu wakati mwingine msemaji wao Ahmed Ally humwita volcano, analipuka na kuwafanya wapinzani wakose amani. Mabeki wa Petro Atletico kina Kinito, kina Ruben, golikipa Hugo Marques, kazi wanayo ndio katika kukabiliana na athari za volkano ya Elie Mpanzu Kibisawala akiwa kwenye kiwango chake bora, na ndio maana mechi ya mwisho amepata nguvu zaidi ya kisaikolojia kwa kufunga mabao matatu. Mpanzu yuko vizuri. Morris Abraham, Mpanzu, Jonathan Sowah, hilo tayari ni tatizo linaloweza kusababisha mauaji kwa wapinzani. Lakini Jean Ahoua mara zote asipofunga, asipotoa assist, bado huwa anajua pa kusimama, huwa anafanya mambo mepesi yenye ubora wa hali ya juu, soka lile la darasani. Havutii, hana mambo ya udambwidambwi kufurahisha mashabiki, lakini mara zote kama alivyothibitisha katika msimu uliopita Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano mingine ikiwamo ya Kombe la Shirikisho ambayo Simba alikwenda mpaka fainali, mara zote ukienda kwenye mabao au pre-assist au assist, yeye Jean Ahoua umkosi kwa sababu anajua anachokifanya uwanjani. Amekuwa muhimu sana na hasa kwenye mpira wa kutenga amekuwa kwenye kiwango bora. Kwa hiyo mara nyingi ile moja ile kwa hizi mechi chache za karibuni, mwenyewe mfungaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita, kwa mabao 16, lakini pia akitoa assist 9, akichangia mabao 25 kwa wekundu wa Msimbazi Simba miongoni mwa mabao 69, nambari 10 mgongoni, mchezaji wa kimataifa kutoka Ivory Coast hachezi mbali. Hapo bado hujaongeza athari za mabeki wa pembeni akiwemo Shomari Kapombe ambaye ndiye hupanda zaidi, wakati Anthony Mligo hupanda lakini sio kihivyo. Simba akicheza wanakuwa na ile shape tunasema asymmetric shape kwenye kushambulia maeneo ya pembeni, kwa sababu Kapombe anapanda kuwapa nafasi viungo ushambuliaji eneo la pembeni kuingia ndani, lakini Mligo panda yake sio kama Kapombe. Huwa anapanda lakini sio mara zote kwenda kwenye touchline, lakini Kapombe anakwenda kwenye touchline, anapiga vipas au anapiga crosses, na wakati huo kutekeleza majukumu yake ya kuzuia. Simba wakiwa kwenye kiwango cha ubora, wakipata support kutoka eneo la kati, Nabi Kamara, Yusuf Kagoma, excellent. Mabeki wao ambao pia ni wazuri kupiga mipira mirefu ile inayokata mistari ya kiulinzi ya timu pinzani na kurahisisha mwendo kuelekea kwa langoni kwa wapinzani, hasa Rushine De Reuck, ni dhahiri kwamba wanao uwezo wa kuvuna pointi tatu na kuwapa furaha wa Tanzania, kuwapa furaha wana Simba katika michezo kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Cha kufanya, ewe shabiki, ewe Mtanzania, nenda uwanjani kashangilie mwanzo mwisho, uwanja ujae watu 60,000 kwa mujibu wa uwezo wake. Halafu sio tu kujaa, lakini kushangilia mwanzo mwisho, kuhakikisha wanawapa hamasa ya kutosha wachezaji wa Simba ili walete furaha. Lakini ikitokea katika nyakati za mchezo, kwa sababu mpira wa miguu, mechi kama hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, hutarajii Simba wawe dominant dakika ya kwanza, ya pili mpaka ya mwisho. La hasha. Kuna nyakati Petro atakuwa wazuri zaidi. Ni nyakati ambazo wachezaji wa Simba watahitaji support kubwa zaidi badala ya kunyamaza. Muhimu kuliko yote ni kuhakikisha kwamba wanaungwa mkono. Huu tatu huu, Elie Mpanzu Kibisawala, Morice Abraham, Jonathan Sowah plus one Jashaua au Joshua Budo Mutale au Ladack Chasambi au Steven Desse Mukwala au Mohamed Bajaber au Neo Maema. Hakika Simba wana rasilimali ya kutosha ya kuwadhuru wapinzani kutokea eneo la kati mwa uwanja, na hivyo mabeki wa Petro Atletico kina Ruben, kina Kinito, golikipa Hugo Marques, kazi wanayo kukabiliana na mashambulizi haya ya kutisha ya wekundu wa Msimbazi Simba waliothibitisha ubora katika siku za karibuni, ili mwisho wa siku Watanzania wafurahi, wekundu wa Msimbazi Simba, mashabiki wao wafurahi kwa kupata pointi tatu muhimu na kuanza na mguu mzuri katika hatua ya makundi kwenye kundi lao la D ligi ya mabingwa barani Afrika.